Wadau katika sekta ya afya binafsi sasa wanaiomba serikali kuharakisha kufuta madeni yote yanayodaiwa na bima ya afya ya NHIF. Wadau hao chini ya mwavuli wa chama cha hospitali za kibinafsi Rupha wamekashifu ucheleweshaji wa utoaji wa fedha inayofanywa na serikali ambao wanasema umeathiri vibaya utoaji wa huduma katika hospitali za kibinafsi. Wakizungumza jijini Nairobi, wadau hao wakiongozwa na mwenyekiti wa Rupha Daktari Brian Lishenga wametoa makataa ya siku 14 kuunda kwa kamati ya maridhiano ili kuunganisha madeni yote yaliyoachwa na NHIF. Tazama.
Schedule 50 of the SHI Act transferred the NHIF assets and liabilities, all of them, to SHA. Why is it that it is okay to use NHIF cups to serve tea? Why is it that it is okay to use NHIF vehicles to move around the country, but it is not okay to pay NHIF debts? We are calling upon the Ministry of Health and SHA within the next 14 days, please institute a proper reconciliation process of the NHIF liabilities, number one. Number two, we want the report of the Transitional Committee that was appointed in February this year to be made public.
Tumepoteza wafanyikazi wazuri kwa sababu hatuwezi kuwalipa. Tumepoteza biashara nyingi kwa sababu ya pesa ambazo zimefungiwa kule NHIF. Tunataka kusema ya kwamba hali hiyo si ya kufurahisha na hatutaikubali tena.